Na tayari wameanza kupiga hatua zile za mwendo wa taratibu, huku mwili ukiwa umebebwa kuelekea katika eneo ambalo limetengwa maalum na misa ya kitaifa itafanyika hapa. Hali ya hewa katika uwanja wa Uhuru ni tulivu hivi, na kukiwa na wingu kidogo na hakuna jua hii leo, pakiwa na dalili ya mvua. Hali ya hewa ni tulivu na msimu wa baridi ukihanikiza katika viwanja hivi na ukifanya hali kuwa ya utulivu sana, na huku wananchi wenyewe wakitulia, na hasa katika siku hii muhimu ambayo Watanzania wameamua kumpa heshima inayostahili Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu. Flora Mwano, inahitaji mwendo wa taratibu maalum kabisa. Hii lazima upitie kwenye mafunzo yale.
Haya ni mafunzo maalum kama ambavyo wanajeshi hawa huwa wanapata mafunzo hayo wawapo kambini. Na amini mapema kabla ya mwili kuwasili au viongozi kuanza kuwasili katika uwanja huu, kulikuwa na dalili ya mvua na manyunyu kidogo, ilikuwa sio mvua kubwa. Na kwa taratibu za jamii mbalimbali hapa nchini Tanzania, mvua inaponyesha ina maana huyu mtu ambaye amefariki si mtu wa kawaida.
Naam, na tamaduni za Kiafrika huwa wana dalili ya kuyasoma mambo na kujua yakoje. Kwa hiyo kama unavyoona wananchi walijitokeza katika uwanja huu wa Uhuru wakiwa wametulia kabisa, na katika hali ya utulivu wakiwa wamesimama wanatazama, na kila mmoja akiwa anatazama nini kinatokea. Hali ni ya utulivu. Ndivyo ambavyo hii leo katika siku ya kwanza kati ya zile tatu ambao mwili wa Benjamin William Mkapa utawekwa hapa katika uwanja wa Uhuru. Ukumbuke uwanja huu ni muhimu, ni uwanja ambao uhuru wa Tanzania wakati huu ikiwa Tanganyika, bendera ilipandishwa hapa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na dunia kushuhudia ukipatikana uhuru. Hii leo anaagwa jemedari, baba, mwalimu, kila neno ambalo unaweza kulisema kadri alivyojitafsiri katika maisha ya Watanzania. Na hivi sasa mwili umewasili ndani katika eneo maalum ambapo sasa misa ya kitaifa inafanyika hapa, na anaongoza ni askofu, anaongoza jopo la maaskofu ni askofu wa jimbo Katoliki la Iringa, Flora.
Naam, ni Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa akiwa na maaskofu wengine akiwemo pia mhashamu askofu wa jimbo Katoliki Tanga, Askofu Anthony Banzi na wengine. Amini tupate kusikia pia kule katika eneo la ibada taratibu zikoje wakati mwili ukiwa unawekwa kwenye eneo maalum.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwaya, karibuni kwa wimbo wa kwanza ibada ya misa.